Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima na ambaye ametuwezesha tukutane leo siku hii muhimu sana. Lakini napenda pia nimshukuru sana Mheshimiwa Philip Mpango, Waziri wa Fedha, kwa kunialika kwenye tukio hili la kupokea gawio la shilingi bilioni 723.91 kutoka kwenye taasisi na makampuni na mashirika yapatayo 40 ambayo serikali ina hisa ama inamiliki kwa 100%. Kwa hakika hili ni tukio muhimu la maendeleo ya nchi yetu. Hivyo basi napenda kurudia tena kukushukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kunialika, lakini napenda pia kuwashukuru ninyi wote mliohudhuria kwenye tukio hili muhimu la maendeleo ya nchi yetu. Asanteni sana. Lakini pia napenda nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kutoa shukrani na pongezi zangu nyingi kwa wenye viti wa bodi, watendaji wakuu pamoja na watumishi wote wa taasisi pamoja na makampuni yote ambayo leo yanakabidhi gawio kwa serikali. Gawio hili litaiwezesha serikali kutekeleza miradi ya maendeleo na pia kuboresha huduma mbalimbali za jamii. Hivyo basi tunawashukuru na hongereni sana kwa kazi hiyo kubwa mlioifanya. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, duniani kote serikali hutumia njia kubwa mbili kupata mapato yake. Njia ya kwanza ni kupitia makusanyo ya kodi. Wamarekani wana usemi usemao nothing is certain but death and taxes. Maana yake ni kwamba kuna vitu viwili tu vya uhakika au lazima duniani, ni kifo na kodi. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere naye aliwahi kusema, na nanukuu, serikali isiyokusanya kodi ni serikali ya wala rushwa, mwisho wa kunukuu. Hii inaonyesha kuwa kodi ni chanzo muhimu cha kukusanya mapato ya serikali. Na ninafurahi kuona kuwa katika miaka ya hivi karibuni, licha ya kwamba bado hatujaweza kufikia malengo yetu kwa 100%, lakini kwa njia moja au nyingine serikali imejitahidi sana kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya kodi. Mathalani, wakati serikali ya awamu ya tano ikiingia madarakani mwaka 2015, wastani wa makusanyo ya kodi kwa mwezi ulikuwa shilingi bilioni 850. Hivi sasa wastani kwa mwezi ni shilingi trilioni 1.3, ongezeko la takribani 65%. Mapato kwa mwaka pia yamekuwa yakiongezeka. Katika mwaka wa fedha wa 2016/17 tulikusanya shilingi trilioni 14.4, lakini kwenye mwaka wa fedha uliopita wa 2017/18 tumekusanya shilingi trilioni 15.5. Kwa tathmini yangu binafsi, ongezeko hili limetokana na mambo makubwa mawili. Kwanza, hatua zilizochukuliwa na serikali katika kuziba mianya ya ukwepaji kodi. Pili, ninafikiri wananchi wengi wamehamasika kulipa kodi na hasa baada ya kuona kodi zao zinatumika vizuri. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuipongeza Mamlaka ya Mapato TRA kwa kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya kodi. Waswahili husema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Licha ya changamoto ambazo bado zipo, lakini wamejitahidi. Hongereni sana TRA. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza Watanzania wote kwa kuhamasika kulipa kodi. Endeleeni na moyo huo huo. Kodi zenu ndizo zinazoiwezesha serikali kutekeleza miradi ya miundombinu, ujenzi wa reli, barabara, bandari, viwanja vya ndege, utekelezaji wa miradi ya umeme na kadhalika. Kwa mfano, hivi asubuhi nimechelewa kidogo kuja kwenye mkutano huu, lakini tulikuwa tunashuhudia utiaji saini wa daraja la kilomita 6.23 litakalojengwa kuanzia Coco Beach hadi Selander Bridge, kupitia Selander Bridge hadi Aga Khan Hospital likipitia baharini kwa gharama ya zaidi ya bilioni 250. Na kandarasi anaanza mobilization mara moja kwa ajili ya kulijenga hilo daraja. Daraja hili linajengwa kwa mkopo nafuu kutoka serikali ya South Korea ambazo tutakuja kuzilipa polepole baadaye. Na daraja litajengwa kwa muda wa miezi 36. Na nimewaomba wamalize mapema zaidi. Na kwa sababu nimewaomba mbele ya kuwepo waziri mkuu wa South Korea, nina uhakika makandarasi wale watatekeleza haraka ili daraja hilo liweze kutumiwa vizuri na wana Dar es Salaam. Kwa hiyo najaribu tu kusisitiza faida ya ulipaji kodi katika kujiletea maendeleo yetu. Hivyo narudia tena kuwasihi Watanzania wenzangu, endeleeni kulipa kodi ili kuiwezesha serikali kutekeleza shughuli za maendeleo. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, njia ya pili ya kuingizia serikali mapato, ukiachilia mbali mapato ya kodi, ni kupitia vyanzo visivyo vya kodi. Vipo vyanzo vingi visivyo vya kodi, lakini kimojawapo ni kupata gawio kutoka kwenye taasisi au mashirika ambayo serikali inamiliki hisa au inamiliki kwa 100%. Mathalani, tumesikia hivi punde kuwa serikali yetu imewekeza kiasi cha shilingi trilioni 49.05 kwenye taasisi na makampuni mbalimbali. Na kama mtakavyokumbuka, wakati nikipokea gawio la TTCL nilisema kuwa tunayo mashirika zaidi ya 90 yenye kustahili kutoa gawio kwa serikali. Licha ya idadi hiyo kubwa ya taasisi zenye kustahili kutoa gawio pamoja na uwekezaji mkubwa uliofanyika, niwe mkweli, nchi yetu bado haijanufaika na uwekezaji inayofanya. Gawio tunalolipata ni dogo sana na mashirika mengi hayatoi gawio kwa serikali. Mathalani, mwaka 2014-15 tulipata gawio la shilingi bilioni 130.686 kutoka mashirika 24 tu. Mwaka 2016 mashirika 25 yalitoa gawio la shilingi bilioni 249.3. Hali hii haikuturidhisha. Kama mjuavyo, huwezi kuendesha nchi kwa kutegemea mapato ya kodi peke yake. Na baada ya kufanya utafiti, tuligundua mambo kadhaa yanayofanya taasisi na mashirika yetu yasitoe ama yatoe gawio dogo. Baadhi ya mambo hayo ni uongozi mbovu, kukosekana kwa ufuatiliaji madhubuti, na hususan kwenye mashirika ambayo serikali ina hisa. Lakini mambo mengine ni udanganyifu, ubadhirifu, rushwa na kadhalika. Baada ya kugundua hayo, tulianza kuchukua hatua, na ninafurahi kuona kuwa hatua hizo zimeanza kuzaa matunda. Kama mlivyosikia leo, tunapokea gawio la shilingi bilioni 723.91 kutoka kampuni 40, ukijumulisha na kampuni ya tatu za NMB, TTCL pamoja na Tazama ambazo tayari zilikwisha wasilisha gawio lao la shilingi bilioni 12.35. Maana yake ni kwamba katika mwaka wa fedha wa 2017-18 serikali imepokea gawio la shilingi bilioni 736.36 kutoka kampuni 43. Haya ni mafanikio makubwa, hongereni sana. Hivyo basi, ndugu zangu, napenda kurudia tena kuwapongeza wenye viti wa bodi, watendaji wakuu, watumishi na wasimamizi pamoja na watu wote waliofanikisha makampuni haya yote 43 kutoa gawio kwa serikali kwa mwaka wa fedha wa 2017-18. Na kwa namna ya pekee kabisa napenda kutambua taasisi tano ambazo zimevuka malengo ya kutoa gawio kwa mwaka wa fedha uliopita ambazo zimetajwa na Mheshimiwa Waziri hapa. Lakini pia kilichofurahisha katika Kutoa gawio kwa mwaka huu, nilikuwa naangalia kwenye orodha shirika kama la Tazama. Ngoja niangalie hapa. Nilipata hii orodha polepole huko. Kwa mfano Tazama Pipe Limited mwaka huu wametoa gawio la shilingi milioni 681.818182. Tazama tangu ianzishwe, tangu enzi za Nyerere ilikuwa haijawahi kutoa hata senti 5. Haijawahi kutoa tangu Tazama ianze. Ilikuwa inatazama tu. Kuna mashirika mengi. Kilimanjaro Airport Development Company, Kadigo, nafikiri nao ni mara ya kwanza, walikuwa hawajawahi kutoa. UTT Asset Management and Investors, tena iko chini ya Wizara ya Fedha, iko chini ya Wizara ya Fedha, walikuwa hawajawahi kutoa, leo wametoa milioni 500. Dar es Salaam Stock Exchange, sina uhakika kama walishawahi kutoa, mwaka huu wamejikongoja, wametoa milioni 339 na kadhalika. Na ndiyo maana tujipongeze sana wote ambao mmejitahidi kutoa hivyo. Lakini wakati tukijipongeza kwa wale waliotoa, kwa vile mashirika mengine bado hayajatoa, waanze kuona aibu. Na mimi nakubaliana kabisa na mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji na nafikiri na Watanzania wote, yale mashirika ambayo hayajatoa hata shilingi 5 tu yanasubiri nini? Mwenyekiti wa bodi ya mashirika hayo ambayo hayatoi dividend, unasubiri nini kujihuzuru? Chief Executive ambaye uko kwenye shirika kama hilo, wenzako wametoa, wewe huna hata aibu ya kutoa. Vikao kila siku unahudhuria, unalipwa, umeshindwa hata kujizuia tu hata za vikao vyako ukaziweka huku ukasema ndio dividend yako. Ni lazima tuanze kuifikiria hiyo aibu. Ile ni aibu kwa watu walioaminiwa kwa kupewa mashirika au wanawakilisha makampuni mbalimbali, lakini wameenda kule kusubiri kunywa chai, kunywa wine, hawataki kuchangia kwenye pato la taifa. Na saa nyingine tunaibiwa kule, wao wanashiriki pia katika wizi huo. Treasury Registrar uko hapa, kaa tu baba, na ni mpya, nafikiri hujamaliza hata miezi miwili, umeona haya mambo yameanza kutokea tokea vizuri, na kupongeza. Sasa kasimamie hili, na mimi naungana na waziri na Watanzania wote wanaoitakia mema Tanzania. Yale makampuni ambayo hayatoi dividend, yale mashirika ambayo hayafanyi kitu chochote, katumie sheria uliopewa na serikali na uliopewa na bunge kama Treasury Registrar, yale mashirika au zile taasisi au iwe ni nini, kwa vyovyote ambavyo viko chini yako, ukaangalie namna ya kutumia hizo sheria, kama ni kuwafukuza, kama ni kuyafilisi, kama ni kuyafuta. Ni nafuu usiwe nacho kitu badala ya kuwa na kitu ambacho hakishiriki katika kujenga uchumi wa nchi hii. Ndugu zangu, yako mambo mengi yamezungumzwa, lakini na mimi angalau nipende tu kusema maneno machache ya kuagiza. Swala langu la kwanza, napenda kurudia tena agizo langu kwa msajili wa hazina, kama nilivyosema, kuhakikisha mashirika na taasisi zote zenye kustahili kutoa gawio kwa serikali zinafanya hivyo. Ni kweli katika miaka hii miwili gawio kwa serikali kutoka kwenye taasisi na mashirika limeongezeka, na ndiyo maana nimezipongeza taasisi hizo. Lakini hata hivyo kiasi kinachopatikana bado ni kidogo sana.
ukilinganisha na uwekezaji uliofanyika. Kama nilivyosema, tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 49. Haiwezekani tupate gawio la shilingi bilioni 736 tu. Kama uwekezaji ni trilioni 49, huwezi ukategemea dividend ya shilingi 736 tu bilioni. Hivyo basi, msajili wa hazina hakikisha mashirika yote yanatoa gawio. Yatakayoshindwa, uongozi wake ubadilishwe ama mashirika hayo yafutwe kabisa. Hakuna sababu ya kukaa na mashirika ambayo yapo tu kwa jina. Hapa pesa kwanza. Halipendwi shirika, tunapenda pesa. Swala la pili ni hili nitalieleza kwa kirefu kidogo. Ni kuhusu ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali, na hasa kwenye masuala ya uwazi katika biashara. Napenda nisisitize kuwa serikali inatambua mchango wa sekta binafsi katika kuchangia maendeleo ya taifa letu, na naahidi serikali itaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa sekta binafsi ya hapa nchini. Lakini pia pamoja na ahadi hiyo, napenda niwe mkweli, baadhi ya washirika wetu kutoka sekta binafsi sio waaminifu na wana tabia ya kufanya udanganyifu. Napenda nitoe mfano michache. Kama mjuavyo, baadhi ya kampuni au mashirika yanayofanya kazi hapa nchini yana kampuni zake tanzu au mama nje ya nchi. Hili kimsingi halina ubaya, sina ubaya nalo kabisa. Ubaya unakuja pale ambapo kampuni hizo tanzu au kampuni mama zinapotumika kufanya udanganyifu wa kukwepa kodi, kukwepa tozo na malipo ya mrahaba pamoja na gawio. Na udanganyifu huo mara nyingi hufanyika kwa kuongeza gharama za uendeshaji ili kupunguza gawio na kupunguza kiwango cha faida ambacho kampuni zilizopo hapa nchini zinapata, ama zionekane zimepata hasara. Na ndio maana mtaona kuna makampuni mengi yanasema kila siku yanapata hasara, lakini hayafungi, yapo tu. Si waondoke basi kama unapata hasara. Ujanja huu kwa kitaalamu unaitwa transfer pricing. Mbinu mojawapo inayotumika ni katika ununuzi wa mitambo na vipuri. Ili kupandisha gharama za uendeshaji, kampuni za hapa nchini huagiza vifaa hivyo kupitia kampuni tanzu au mama zilizopo nje, ili serikali isifahamu gharama halisi. Kampuni hizo tanzu zikishanunua vifaa hivyo huviuza kwa kampuni za hapa nchini kwa bei ya juu, wakati mwingine mara 5 au mara 10 zaidi ya bei halisi, saa nyingine hata mara 100. Na kwa vile sheria zetu za kodi na uwekezaji zinatoa misamaha ya kodi, gharama hizi za kununua vifaa zinaendelea kukatwa katika mapato ya kampuni hizo miaka nenda miaka rudi, na hivyo kuzifanya kampuni hizo zisilipe kabisa ama zilipe kiwango kidogo sana cha kodi. Njia nyingine inayotumika ni kupitia mikopo. Kampuni za hapa nchini huchukua mikopo kwa riba kubwa kutoka kwenye kampuni zao tanzu au mama zilizopo nje ya nchi. Hii inaongeza gharama za uendeshaji na kuzifanya kampuni za hapa nchini kila wakati zionekane zinajiendesha kwa hasara, na hivyo kuzifanya zisilipe kodi. Lakini cha kushangaza ni kwamba licha ya kupata hasara, makampuni hayo yanaendelea kufanya kazi. Mbinu nyingine inayotumika na makampuni kukwepa kutoa gawio au kulipa kodi na tozo mbalimbali ni kupitia gharama za usimamizi, yani management fees. Kampuni hizi hulipa management zao gharama kubwa, na wakati mwingine huajiri kampuni nyingine kusimamia utendaji kazi wa kampuni zao. Hii inapandisha gharama za uendeshaji na kuzifanya kampuni husika zionekane zinapata hasara kila kukicha, na hivyo zishindwe kulipa kodi na tozo nyingine. Mambo haya yote kwa ujumla wake sio tu yanapunguza mapato kwa serikali, bali pia yanasababisha kuwepo kwa hali ya kutokuaminiana kati ya serikali na sekta binafsi. Hivyo basi nitumie fursa hii kuisihi sana sekta binafsi Ya hapa nchini kushirikiana kwa karibu na serikali. Fanyeni biashara zenu kwa uwazi. Wakati mwingine mnaficha ficha sana. Mathalani, nimearifiwa kuwa ipo kampuni moja ya madini ilikataa ombi la ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali la kwenda kuangalia mahesabu yake ili kujiridhisha kama kodi iliyolipwa TRA ni sahihi. Nimeambiwa kuwa kampuni hiyo imekataa kwa kisingizio kuwa yenyewe ni kampuni binafsi. Wasichofahamu ni kwamba sheria ya ukaguzi wa umma inaipa ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mamlaka ya kupata taarifa kutoka kwa mtu au taasisi yoyote katika kutimiza majukumu yake ya ukaguzi katika serikali. Hivyo basi, nirudie tena wito wangu kwa sekta binafsi kutoa ushirikiano kwa serikali. Sambamba na hilo, natoa wito kwa taasisi zote za serikali zenye dhamana ya kusimamia uwajibikaji na kufuatilia shughuli za uwekezaji katika maeneo mbalimbali: madini, gesi, uvuvi wa bahari kuu, uzalishaji, kampuni za simu pamoja na taasisi za fedha na kadhalika, kuhakikisha zinatekeleza majukumu yake ipasavyo. Wakati mwingine tunaliwa kwa sababu uzembe wa watendaji wa serikali. Kama nilivyosema, watendaji wetu wanakaa pale, wanakuwa sehemu ya kuwaumiza Watanzania badala ya kuwasaidia Watanzania. Hivyo basi, niziagize mamlaka za TRA, TIC, EPZA, CAG, TRA, BOT na kadhalika kutekeleza majukumu yenu. Mathalani, binafsi natarajia kuwa kuanzia sasa Benki Kuu itahakikisha mikopo yote inayochukuliwa na kampuni za hapa nchini kutoka nje inasajiliwa kwa mujibu wa sheria. Na nimefurahi gavana huko hapa, na gavana mwenyewe ni mwanasheria na amechukua mambo ya taxation. Sasa hili likafanyike, kwa sababu BOT mmekuwa hamfanyi hili kwa siku nyingi. Makampuni yanachukua lakini hayasajiliwi, kwa hiyo hamzijui hizo fedha zilizoingia na zinazotumika. Kwa hiyo kalisimamie hili Profesa Luoga. Lakini pia natarajia TRA itakuwa ikifanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa biashara na miamala inayofanyika baina ya kampuni zenye mahusiano, hususan kampuni zilizopo hapa nchini na kampuni mama au tanzu zilizopo nje, ili kudhibiti uhamishaji wa mali na utoroshaji wa faida. Swala la mwisho kwa TRA tena, ninawapongeza kwa kuongeza ukusanyaji wa mapato, lakini napenda niwapongeze pia kwa hatua zenu za hivi karibuni za kuanza kuwarasimisha watu kutoka sekta isiyo rasmi, yani machinga na mamalishe na kadhalika, pamoja na kutoa misamaha ya riba na faini kwa wafanyabiashara waliokuwa wakiwadaiwa. Hizi ni hatua nzuri ambazo ninaamini zitapanua wigo wa walipa kodi na kuongeza mapato kwa serikali. Hata hivyo, hampaswi kubweteka. Ni lazima muendelee kuboresha mifumo yenu ya ukusanyaji kodi, kutoa elimu kwa wananchi, hususan umuhimu wa kulipa kodi, na pia kuhakikisha viwango vya kodi mnavyoweka vinalipika. Zaidi ya hapa, na hili napenda kulisema kwa uwazi kabisa kuwa baadhi ya watumishi wachache wa TRA sio waadilifu, wanapokea rushwa na kunyanyasa walipa kodi, na tabia hii ndizo zinachafua taswira ya TRA pamoja na serikali. Lakini nampongeza sana Kamishna General kwa jinsi ambavyo amekuwa akizunguka katika mikoa mbalimbali akitoa elimu kwa wadau na kwa walipa kodi. Ni matumaini yangu mameneja wa TRA katika mikoa watafanya hivyo hivyo kama unavyofanya Kamishna General, badala ya kuwa wewe tu ndiye unazunguka halafu wao unawakuta mikoani wametulia wala hawatoi elimu. Wakifanya hivyo wa mikoani na wilayani, nina uhakika mapato na Watanzania wengi watalipa kodi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, na nanukuu, Uvundo wa yai moja bovu ni mkali zaidi kuliko harufu ya mayai mengi mazima. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu viongozi, nimejitahidi kuwapongeza na nimewapongeza kweli. Nataka nimalizie tena kwa kuwapongeza. Mmefanya kitu kizuri. Ni matumaini yangu mwaka kesho mtakaponialika tena waziri wa fedha, haitakuwa tena kwenye idadi ya mabilioni bilioni, yawe kuanzia matrilioni. Na wale ambao hawajatoa sasa wajipange kutoa. Nchi hii itaendeshwa na mapato haya. Hizi ni pesa za Watanzania, ndio zitajenga reli, ndio zitapeleka miradi ya maji, ndio zitatoa elimu bure, ndio zitajenga madaraja, ndio zitatoa mishahara, na mishahara itoke mapema kabla ya tarehe 24 au 25, ndio zitatoa huduma za afya. Kila kitu kinachofanyika kinategemea fedha hizi. Kwa hiyo ni waombe wenye viti wa bodi mbalimbali na watendaji ndani ya serikali mkalisimamie hili. Napenda kushukuru sana waheshimiwa wabunge, chini ya uongozi wa wenye viti wenu mmefanya kazi nzuri. Endeleeni kulisimamia hili, na hili ndio jukumu letu tuliopewa sisi kama wabunge kwa kuhakikisha mapato yanapatikana ya kutosha. Naomba mnifikishie shukrani zangu kwa waheshimiwa spika na naibu spika na wenye viti wote kwa kazi nzuri mnazofanya. Endeleeni hivyo. Napenda tena kuwashukuru wote mlioweza kuhudhuria katika hafla hii. Nawashukuru sana waheshimiwa mabalozi mliokuja hapa. Tunataka wawekezaji wa kutosha, waleteni wawekezaji Tanzania, lakini kwa kuzingatia hizi taratibu nzuri za win-win situation, ili twende mbele kwa maendeleo ya nchi zetu zote. Tunahitaji maendeleo kwenye nchi zetu, na hakuna nchi duniani ambayo inaweza ikaendelea bila kutumia private sector. Private sector ndiyo inajenga nchi. Kwa hiyo mkaendelee kuwahamasisha private sector kutoka kwenye nchi zenu, waleteni Tanzania. Tanzania ni nchi yenye amani, Tanzania ni nchi yenye upendo, Tanzania ni nchi iliyotulia, Tanzania ni Tanzania, ni ya peke yake, ni ya mfano wake. Tanzania kweli ni Tanzania. Mwisho kabisa nakushukuru tena Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wako katika wizara kwa kunikaribisha, lakini kwa kuendelea kulisimamia hili katika kuhakikisha kwamba nchi inapata mapato ya kutosha. Mwisho kabisa, pamoja na kwamba si kwa umuhimu wake, napenda nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko hapa kwa kazi nzuri mnayofanya ya kuleta utulivu katika nchi. Bila utulivu katika nchi hakuna makusanyo ya fedha, hakuna maendeleo. Bila amani hakuna kodi. Kwa hiyo ninyi mnashiriki kikamilifu katika kupatikana kwa kodi hizi, pamoja na kwamba sio direct, lakini indirectly ninyi mmefanikisha hili. Nawashukuru sana makamanda wangu. Nawashukuru pia chama changu cha Mapinduzi kwa kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naona hapa ananiangalia Mheshimiwa Tovuta na Mheshimiwa Shibuda, na ninyi nawapongeza sana kwa kuendelea kushirikiana na serikali iliyopo madarakani katika kuwaletea Watanzania maendeleo yote. Baada ya kusema haya, sasa niko tayari kufanya kazi ambayo natakiwa kufanywa. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu awabariki taasisi zote zilizofanikisha jambo hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.